Naam, watazamaji, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani. Inakuwa ni vigumu kumtetea William Samoei Ruto kwa sababu ya zile fake promises ambazo amekuwa akiwapatia wananchi. Sasa hivi Kithure Kindiki ndio amepewa jukumu la kuingia pale ground na kuendelea kumsaidia William Samoei Ruto kuzitimiza zile ahadi zake. Kithure Kindiki amekuwa akizuru sehemu tofauti hapa nchini Kenya, akiendelea kufanya development, akiendelea kufanya empowerment kwa mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa biashara kidogo. Hiyo ndiyo kazi ambayo amekuwa akiifanya, lakini pale kwa ground, watazamaji wangu, mambo ni tofauti sana. Sasa hivi Kithure Kindiki ako na mazoea ya kuelekea kule Ukambani, kuendelea kufanya empowerment, lakini watazamaji wangu, nimewaambia sio rahisi kule Ukambani sasa hivi. Lile ni eneo ambalo wananchi wanaimba WANTAM. Wakati Kithure Kindiki anaenda kule, ni sawa tu watakubali waletewe maendeleo, lakini ifikapo mwaka wa 2027, watazamaji wangu, ndio utaona tofauti kubwa sana pale Ukambani. Kithure Kindiki amekuwa akikataliwa, amekuwa anakuwa heckled, anafukuzwa, watu hawahudhurii mikutano zake. Na unajua watazamaji wangu, hizi empowerment program zilianza kule Mount Kenya. Baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, akaona ya kwamba wananchi hawataki hizo empowerment program, hawashughuliki. Kwa sababu watazamaji wangu, kwa empowerment program watu wanapewa kitu kama maharagwe, wanapewa unga, wanapewa vitu za kawaida zenye hata mtu anaweza enda kujitafutia. Sasa kule Ukambani, watazamaji wangu, wananchi pia wameamua enough is enough. Sisi mambo ya kutengewa na kupangwa tumechoka nayo. Tunachotaka ni kufanyiwa kazi sasa hivi. Kule Ukambani, watazamaji wangu, sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza inawatafuta viongozi wakubwa kama Kalonzo Musyoka angalau wajiunge na William Samoei Ruto, wamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Lakini ground imekataa. Kiongozi yoyote sasa hivi ambaye atajaribu kujiunga na William Samoei Ruto ajue ataenda peke yake, hataenda na kura za watu wa Ukambani ama kura za watu wa eneo lolote lile. Wananchi wamechoka na utawala wa William Samoei Ruto, na ifikapo mwaka wa 2027, watazamaji wangu, ndio mtajionea maajabu sana hapa nchini Kenya. Yaani William Samoei Ruto hata ikifika saa 6 yeye atakuwa ameanza kushindwa tayari. Watazamaji, nataka niwapeleke kule maeneo ya Machakos ambako Kithure Kindiki na viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza wameendelea na empowerment program. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo wamepokelewa watazamaji wangu, ndio ujue wa kweli hapa watu wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We have to train you once you are identified, once you apply and you qualify, we must train you how to use that money for business. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuendelee na hiyo program ya Nyota ama tuachane nayo? Kwa hivyo jambo la tatu ama la nne ambalo tunakazana nalo kama serikali ni jambo la kutafutia vijana wetu ajira. We must create enough employment for our young people. Na serikali ambazo zimepita zilikuwa tu zinaongea mambo ya ajira bila program, without a coordinated program on job creation. Hii serikali imekuja na njia 4-5 za kusaidia kutafutia vijana ajira na kuwatafutia riziki. Program ya kwanza ni hiyo nimesema ya Nyota, ambayo itasaidia wale vijana na wanabiashara wadogo wadogo mashinani ambao wako na biashara hii ndogo ndogo, kwa sababu kazi ni kazi. Program ya pili ambayo rais amesema irudi ni ile program ilikuwa imesimamishwa hapo nyuma kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, baadaye ikaitwa Kazi Mtaani. Rais amesema hiyo Kazi Mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kutoka mwezi ujao tuanze hiyo program katika kaunti zote 47. Vijana wetu wale wanaweza watusaidie kupanda miti ili tuhifadhi mazingira, kusafisha miji yetu, wapate pesa kila siku na kila Ijumaa wanalipwa, badala ya hao kukaa bila chochote cha kufanya.
Tuendelee na kazi mtaani ili vijana wetu wapate ajira. Hiyo ndiyo njia ya pili. Njia ya tatu ni hiyo nimesema, wale vijana ambao wangetaka kufanya kazi ya mtandao, tunawawekea ICT hub ama laboratory za kompyuta kwa masoko, kwa Jitume Lab ambazo ziko kwa TVET, ili waende pale mtandaoni wafanye kazi wapate riziki. Njia nyingine ambayo tunatumia ni kupitia ile program inaitwa Kazi Majuu, ambayo inaendeshwa na Waziri Alfred Mutua, waziri wa Leba, ambao vijana ambao wangetaka kwenda kutafuta kazi.
Si ni vizuri tutengeneze sheria? Because laws are made for man and laws are made to create order in society. And we have seen from the recent acts that a culture of disorder, a culture of anarchy is creeping into our democracy, and we must ensure that we regulate how we conduct our public affairs even when we want to protest. Eh? Njaria Gĩkũyũ. Eh? Ndauga atĩrĩrĩ, tũtigathũkangie indo. Kana tiguo? Mwacina wabici ya DC gũkũ Kathiani rĩ, Kimani wa Ichung'wa nĩagoka kũheo service hau nĩ DC? Mwacina borithi yanyu rĩ, William Ruto nĩagoka kũhoya ũteithio wa borithi? Iwe ng'ombe yaku yaiywo gũthiĩ kũ? Si unaenda kwa hiyo polisi? Alafu tuicho? Ndio tunasema sisi kama viongozi wenyu mtukubalie Wizara ya Interior wakitengeneza sheria ambayo wamesema watatengeneza ya kuhakikisha kama tunafanya maandamano of peaceful processions, tumeweka sehemu kama ni kwa town zetu mahali watu wanaweza kusanyika kwa njia ya amani. Kama wako na petitions wanataka kupelekea viongozi wa serikali ama mtu yeyote, waambiwe mtapeleka mahali fulani. Maafisa wa serikali wenye watapokea petition yenyu ni afisa kiwango fulani kwa ngazi za serikali, na akipokea tunasema masaa yetu ya maandamano ni saa hii mpaka saa hii, na hakuna mtu kufunga barabara. Sasa tunalia barabara ya Kathiani, si ndio? Keno kwenda mpaka Kaani, si tunalia ilikwama. Now imagine hiyo barabara ijengwe. Hivyo tumesema na mwaka moja iishe. Next year tuseme tuko na maandamano, tushike tairi, tuakishe barabara ipate mashimo, ithuke, no ukariha bara ĩyo. Ithuĩ to ithuĩ no mbeca citũ. Niĩ ndaigua ta ndamũhe mũhahe mũingĩ mũno ũmũthĩ. Nĩ mũkwenda ndĩrĩcoka? Njoke rĩngĩ?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, ili swala la Rigathi Gachagua kuita watu wa Ukambani macousins ni jambo ambalo limekuja kuzungumziwa sana na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu sasa hivi Rigathi Gachagua ndio master wa siasa hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto ambaye alikuwa amebobea sana kwenye ulingo wa kisiasa, sasa hivi atoboi mbele ya Rigathi Gachagua, na hata hawa viongozi wengine wanashindwa ni vipi watamdhibiti huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu umaarufu wa Rigathi Gachagua unazidi kuwa mkubwa kila uchao. Sio Mlima Kenya peke yake, alikuwa Mombasa, alikuwa Ukambani, sasa hivi yuko kule Umasaini, Narok. Yani kila mahali Rigathi Gachagua anaenda anakubalika. Yeye hahitaji kulipa mtu yoyote ahudhurie mikutano zake. Rigathi Gachagua hahitaji kuandaa watu ambao watakuja kumpokelea. Watu wanajitokeza kwa sababu wanajua Rigathi Gachagua sasa hivi ndio amekuja kusimama na sauti za wananchi, yeye ndio anasikiza ground. Hata kama alikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini kukosana na serikali ya Kenya Kwanza ama kutofautiana na mipango ya William Samoei Ruto ndio kulimfanya yeye aweze kuondolewa, kwa sababu alikuwa anataka kusikiza ground, alikuwa anataka kusikiza wananchi, lakini hayo ni mambo ambayo hayafanyiki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo ndio unaona alipangiwa njama ya kuondolewa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.